Mnandi Junior, kaka uko poa?
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wema?
Niko poa.
Wanasemaje huko toka?
Kwetu sisi kuko salama, Mungu anasaidia na nimefika hapa Magomeni, Magomeni Kagera, ambaye tumekutana hapa kuja kufanya jambo kwa mwanangu hapa, Mnyasa Media, na nyinyi Galaxy Media mmekutana hapa kufanya jambo.
Ndio. Au sio? Simba Sports Club walikuwa na jambo lao. Na katika ambacho kimetokea ni udhamini wa Betway kwa wekewa ya Tanzania shilingi bilioni 20 kwa muda wa miaka mitatu. Kwanza hili mmelipokeaje nyinyi kama wanachama kuelekea msimu mpya 2025-26?
Hii kwanza tujipongeze kwa wana Simba, mashabiki, wanachama na wadau wote ambao wanapenda mpira hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Maana wanafuatilia mpira sio wa Tanzania tu, kuna wengine sio wa Tanzania lakini wanapenda soka la Tanzania jinsi linavyokuwa kwa kasi kupitia Simba Sports kuonyesha njia katika soka la Tanzania, na ndio maana hao wote wadhamini wenye gharama kubwa wote wanakuja Simba Sports, hawaendi sehemu nyingine kwa sababu wanajua hii ni timu imezaliwa kwa ajili ya kucheza mpira na inaonekana mashabiki wake pia wanapenda mpira. Unajua mpira ni biashara, eh? Wewe huwezi kuweka bilioni 20 kwa miaka mitatu, mgawanyo wake ni hapo zaidi ya bilioni 6 kwa pointi kila mwaka. Sio hela ndogo. Jiulize wao wanapata nini wanapokuja kuweka hiyo hela kila mwaka ndani ya Simba ndani ya hiyo misimu mitatu. Maana kuna faida wanaipata hapo ndani yake. Wanaipata wapi? Hiyo faida wanaipata kupitia mashabiki, wanachama na wadau wote wa soka ambao wanafuatilia huo mchezo wa kubeti. Maana hii ni Betway. Tumetoka kwenye MBet lakini tumeenda kwenye Betway. Maana wote ni kampuni zile zile za kubeti. Tumetoka kwa Shabani tumeingia kwa John. Yaani wote ni wale wale tu. Kasoro majina tu.
Lakini unaona bilioni 20 kweli zina tija hizi ndani yake ama ndo yale yale pesa inatajwa nyingi lakini kwenye usajili watu mnakuja mnazingua baadaye?
Hiyo yote kwenye swala la usajili watu wanazingua kutokana na watu ambao wamepewa mwongozo kwa ajili ya kusajili. Unajua kusajili ni sehemu ambaye watu wanajua kwamba tumlete nani, nani achukue kiasi fulani na fulani achukue kiasi fulani. Sasa Tanzania tuna tofauti na vilabu vya barani Ulaya. Barani Ulaya meneja tu wa timu anakuwa kocha, ndio anakuwa meneja ambaye yeye maana ndio bosi wao. Sababu ndio anakaa na wachezaji mazoezini na kila kitu na kambini. Kwa hiyo ndio anakuwa bosi wa kila kitu. Lakini sisi kwetu meneja kama meneja anakuwa mtu tofauti na benchi la ufundi. Kwa hiyo unaona kabisa tuna utofauti. Kwa hiyo ndo tunaanza kupiga hatua siku hadi siku, kwa sababu huwezi kuniambia una jopo la watu 8, 6 eti kwenye usajili. Wote wa nini hao? Usajili ni mtu mmoja tu, mpe hiyo kazi. Lete mchezaji, lete hapa ofisini, mimi namalizana naye kama unavyoona upande wa pili kule nyuma mwiko. Engineer Hersi ndio anasafiri nchi zote kwenda kufuata wachezaji. Sijamuona Arafat Haji ambaye ndo makamu mwenyekiti wa klabu.
Makamu wa rais.
Sawa, sijawahi kumuona akisafiri kwenda kufuata mchezaji. Kwa nini? Maana yule ametoka kwenye kampuni kaingia kwenye klabu na kawa kiongozi wa klabu. Kwa hiyo yule manake amekuja kusimamia rasilimali za klabu kwa upande wa tajiri, yani pesa zake azisimamie yeye. Anatoa mfuko huu anaweka mfuko huu. Huku yeye ndo kiongozi wa klabu, lakini kule ndo mfanyakazi wa bosi kwenye hiyo hiyo klabu. Kwa hiyo manake pesa zake zinakuwa salama, ndio maana hata mchezaji anausajili, anasajili yeye, hata mchezaji akidai anamdai engineer, amdai Arafat Haji.
Kwa hiyo mpaka sasa Mnandi mna ile bilioni 5 ya Jeruti kwa pembeni. Ukichanganya na hizi tatu na I mean ziko sita na tuseme kama 6.5 hivi. Kama mna uhakika bilioni 10 nyie katika mwaka mmoja.
Tuna bilioni 11 na point.
Nje ya pesa ya Mo.
Bilioni 11 na point. Na hiyo bilioni 11 na point kwa hao masponsa wawili tu. Sawa, Jeruti na nani? Na hao Betway. Lakini bado tuna wengine hapo wameingia mikataba na Simba wapo. Pia wana pesa ya kutosha. Na naamini bado kuna mwingine pia ataingia mkataba na Simba muda si mrefu kutoka sasa. Timu iko daraja kubwa, iko nafasi ya 5 barani Afrika, sio jambo masiala. Na ndio maana hata wachezaji wanaofuata kwenye vilabu mbalimbali wanakuja kukimbilia Simba na kufurahi kwa sababu wanajua ni timu ambayo tayari imeshapiga hatua kwenye soka letu.
Kwa hiyo tutarajie usajili wa pesa kubwa msimu huu.
Ya, na alisema hata tajiri kadhaa, nakumbuka pale aliposema kwamba katumia bilioni 87 ndani ya klabu ya Simba. Alisema kwamba tuna mipango mikubwa, nina mipango kwenda kuwa namba 1 barani Afrika, sio namba 5. Nina mipango kwenda kuwa namba 1 barani Afrika. Siwezi kuwa namba 1 kwa maneno, maana nimeweka pesa nyingi kwa ajili ya usajili msimu huu. Kama ameweka pesa nyingi kwa ajili ya usajili msimu huu, amezamilia makubwa, na kilichomuuma watu wamemchafua kwamba yeye hatoi pesa, ananunua wachezaji wa mafungu, kisa tu kwamba zile pesa anakupa wewe hapo. Sawa? Ukasajili wachezaji. Baadaye anatukana yeye anatoa pesa, na kati sio alosajili. Pesa akatoa yeye, lakini alosajili ni mtu ambaye kampa zamana, anakuja anatukana nani? Anatoa pesa kwamba ananunua wachezaji wa mafungu.
Wa mafungu.
Alafu waliongea hivyo, bora wangekuwa watu wa upande wake. Sawa? Waliongea hivyo ni watu wa upande wa wanachama klabu ya Simba. Alafu ni wazee ambao wana zamana kubwa kwenye hiyo klabu, na sisi kama sisi tunawaheshimu na kuwaamini, lakini mwisho wa siku wametoka pale wanatupinga sisi tunaotetea klabu, wanamkataa tajiri ambaye anasema hatoi hela. Haya, kaja kajibu, katoa bilioni 87 aliyoitumia Simba, mpaka ile bilioni 20 imo katika sehemu ya pesa ambayo ameitumia. Haya, mpaka leo kuna kiongozi katoka kajibu kwamba kweli Dewji hajatoa hiyo hela, na wamemposti kwenye page ya klabu.
Hakuna.
Maana ile ni Simba Sports Club, ile sio ya Mohamed Dewji, ile page sio ya kampuni zake, ile ya Simba, maana ya kwetu. Kapostiwa mule alichokiongea, maana ni sahihi. Je, kama ni sahihi au viongozi wanaitendea haki Simba kweli? Ndio maana kaamua msimu huu sasa kuingia front mwenyewe. Yaani yeye ndo mwenyekiti wa usajili, wa kamati ya usajili. Lakini scout Fadlu Davids Tumeona kuna clip inatembea kule baada ya wale wachezaji wawili inavyosemekana washamalizana na Simba kutoka pale Mamelodi. Karudi tena pale kaenda kugonga mlango kwa bosi wa Mamelodi. Anataka wengine mule ndani. Inawezekana anamtaka yule Marcelo aende yule. Yule mchile yule.
Kaka.
Mchezaji gani barani Afrika namba 1.
Bilioni za kutosha zimemwagika pale.
Nisikilize basi. Mchezaji namba 1 gari barani Afrika yupo Mamelodi Sundowns kwa takwimu ambazo zimetoka msimu uliopita. Sawa, mchezaji namba 2 yuko National Real. Na Simba ndio amegonga hodi hapo kumtaka Marcelo aende. Taarifa nilizokuwa nazo ule mlango alogonga tena Fadlu Davids. Si umeona ile clip anagonga.
Kwa hiyo Mnandi, pesa mnazo mengi mpaka hivi sasa kutokana na wadhamini ambao wameingia makubaliano na klabu yako. Kwenye swala la usajili, tutoe pembeni swala kwamba hamna pesa za kutosha. Ikitokea msimu ujao baadaye tena mnaanza kupiga kelele, sasa mtakuwa mnalalamikia ni wachezaji wabovu, usajili, kwamba viongozi wa scouting ndio wanakosea, ama mtasajili kwa kukosea na swala la pesa tena?
Naomba unisikilize kwa makini ili hata Watanzania na wadau wa soka wote ambao wananikubali kwa sasa, na mimi niwapongeze. Niko pamoja na nyinyi, kikubwa kutuombea dua tu, kwa sababu vita tunaopambana nayo sio ndogo. Nilisema hii vita ya Ukraine na Urusi sio ndogo. Sawa, pamoja tunatetea maslahi mapana ya klabu yetu, lakini kuna watu wanatetea maslahi yao mapana ya wao kama wao, yani wamejitengea kifungu fulani, yani kama siafu wanapokuwa kwenye maji, siafu wanapokuwa kwenye maji awe mmoja mmoja, wanakusanyana. Yani kama kuna ulimbo unawakamata, wanakuwa kundi zima pamoja, wakienda wanaenda wote, wakirudi wanarudi wote. Yani ndio viongozi wetu wamejitengea kipande chao. Kwa hiyo sisi tunapotetea maslahi mapana ya mashabiki na wanachama wa Simba, wao sio wanatushukia sasa hizi, wanatukalia vikao kila siku, mara wasiwafungie au tuwape ambushi yoyote. Sasa hizi vikao vinaendelea, lakini hii kumana kumuona tajiri kwa mara ya kwanza ndani ya misimu 8 hii anaingia front. Wewe kusikia Dewji anaingia front kusajili?
Hapana.
Ushawahi kusikia?
Yes.
Kwa nini? Kitu gani kimemsukuma?
Kuna watu walikuwa wanawatumia.
Hao walikuwa wanamtumia maana wamemchafua. Na maana mpaka naona wale wazee pale wameenda kuitisha ile pesa. Sawa, Magomeni nilipo mimi walikuitisha pesa kasoro sehemu. Sawa, na kwenda kusema tajiri atoi hela, tajiri ananunua wachezaji wa mafungu.
Lakini Mnandi,
Maana yake wale kuna mtu kawatuma.
nakurudisha nyuma kidogo. Nakumbuka tajiri wenu alisemaga amechukuaga Simba kwa bilioni kama 24 kama sikosei hivi. Amewekeza hiyo pesa kwa muda mrefu, lakini Betway yeye anawekeza kwa muda wa miaka 3, then pesa ndio ile ile, alafu bado mnasema kwamba Mo mnazidi kumkumbatia. Huoni kama kuna mushkili hapa?
Kwanza natakiwa Tanzania watambue Mo ametoka wapi na Simba. Sawa? Hao sponsor wote unaona wanakuja ndani ya Simba. Kwani miaka yote hao kampuni za kubeti duniani kote si zipo? Kwa nini Tanzania zionekane ndio zimekuja sasa hivi kuwa na nguvu na kutaka kuwekeza kwenye vilabu? Kwa sababu gani? Maana tayari wameiona Simba ni timu ambaye ina daraja kubwa. Hata ukiangalia hawa SportPesa wameanza kuwadhamini nani na nani?
Simba na Yanga.
Sawa? Na walipata mafanikio kwenye mkataba ule ni timu gani? Wa SportPesa mpaka sasa.
Si Simba na Yanga zote.
Simba walipata mafanikio makubwa kwa sababu kipindi kile Simba wanafanya vizuri muda wote, wanachukua pesa zake kimataifa, wanachukua pesa ndani, wanachukua pesa.
Kwa hiyo Mo timu yenu mmempa nyie kama charity.
Naomba unisikilize kwa makini. Mimi kwanza sisimami hapa kumtetea tajiri wala kutetea viongozi ambaye sio waadilifu ndani ya klabu. Naomba unisikie kwa makini. Na maana hata chuki inayoendelea, kuna watu wanahisi kwamba sisi kuna sehemu tumetumwa tutetee upande wa mtu ambaye anatoa pesa kuisupport Simba. Si hatuko hivyo brother. Mimi yoyote kajikanyaga napita naye. Nilishawahi kusema Dewji alitangaza msimu uliopita akiwa Dubai. Alitweet kwamba yeye ameinunua Simba na nyinyi mnajua 24.
Kwa bilioni ngapi? Kwa bilioni ngapi? Sasa 24 ndo kainunua
Nisikilize basi. Alitamka akiwa wapi?
Dubai.
Dubai. Mimi hiyo wakati anatamka sikuwa Dar es Salaam, sema harakati zangu za kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine. Nilikuwa nje ya Dar es Salaam, kwa hiyo nilishindwa kufanya vipindi kwa sababu nilikuwa sipo, ile nitaka nipite nalo. Lakini kwa sababu ya Musa unaona Firauni alokuja kujijibia ile ni mtu mmoja, alafu alojibu ile jambo sio kiongozi aliochaguliwa na wanachama, alojibu ni secretary yule mfanyakazi ambaye leo yupo kesho hayupo, msemaji Ahmed Ally.
Mmoja.
Baadaye ndio msikia Dewji kabadilisha maneno. Baada ya yale kaika maneno mengine, sikuwa na maana hiyo. Kumbe alikuwa na maana gani? Sawa, ile alitekenya nyaya. Unajua hata kama wewe unafanya biashara, yeye mfanya biashara siku zote lazima awe mjanja. Hakuna mfanya biashara boya. Huyo ukimwona boya sio mfanya biashara. Huyo yeye anafuata mkumbo. Wewe ununue kitu 10,000 kauze 10,000. Ile itakuwa biashara au unagawa? Yaani wewe unatunza hela yako, uuzi. Anauza akinunua kitu 10,000, kuna mwingine anaenda kupata 30,000 hicho cha 10,000.